Za mtoko wa Pasaka ukumbi hautoshi.
Okay.
Nataka waumini wote twende uwanjani mwakani. Kwa mwisho wa mtoko wa Pasaka leo ni mwanzo wa maandalizi. Tena amesema mapema tujiandae.
Tujiandae. Mimi nitakuwepo jamani, msinisahau. Na Mtoko wa Pasaka unakusanyisha waimbaji wa Injili na gospel wengi sana. Hii inaleta picha gani labda kwa upande wenu?
Kile ambacho kilikuwa kinashindikana hapo awali, kitu ambacho labda so tumekuwa na tabia ile waumini wa dhehebu hili au mwimbaji wa dhehebu hili basi hawezi kwenda huku. Mtoko wa Pasaka unaleta wote. Yaani unaanza Katoliki, waimbaji wa Katoliki, waimbaji wa dini zote kwa pamoja, kwa sababu wote ni watu wa Mungu na wote Pasaka inatuhusu sana. Lakini nje ya hapo inaleta waumini wote, achilia mbali madhehebu yetu, kwa sababu unajua tumetenganishwa sana na madhehebu, huyu wa huku, huyu wa huku, huyu wa huku.
Ni kweli, ni kweli.
Mtoko wa Pasaka si dhehebu, ila ni tukio ambalo linaleta waumini wote tuje tuburudike, tumshukuru Mungu, tumfurahie Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa pamoja.
Yeah.
Sawa sawa. Nataka tuzungumzie uwepo wa Diamond kwa sababu hii sio mara ya kwanza kumuona.
Yeah.
Diamond amehudhuria tena kwa mara nyingine. Kuwepo kwake, ye bado yuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni moja kati ya support ambayo wanaifanya.
Yeah.
Kaja kwa support. Kwa upande wenu mnajisikiaje?
Sisi tunajisikia vizuri na tumekuwa tukimshukuru, hatuwezi kupuuza kabisa mchango wake, ni kwa sababu tangu mwanzo tumekuwa naye katika mikakati yote, mipango yote. Tunashukuru Mungu kwamba miaka hii ndio mfungo unaungana na unakuwa pamoja na ihe, umeona.
Na sikukuu ya Pasaka.
Lakini miaka mingine inakuwa tofauti.
Yes,
Lakini pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhani umeangukia wakati huo wa Kwaresma, bado Diamond hajaacha kuna. Na kumbuka Wasafi ndio waandaaji wenza wa mtoko wa Pasaka.
that's true.
Wao ndio media ambayo inasimamia mtoko wa Pasaka. So tunamshukuru sana. Alikuwa na sababu zote za kusema no, niko kwenye mfungo, lakini akaona no, wazo hili ni kubwa kuliko chochote kicha kwake. Kwa tunamshukuru sana Bwana Nasibu, Mchungaji Nasibu.
Nakumbuka nilikuwa nataka nizungumzie hilo hilo.
Mchungaji Nasibu.
Imekuwaje hapo kwenye mchungaji? Tunamwona ni Muislamu yule alafu anafunga.
Yeah. Waziri mkuu kasema. Waziri mkuu kasema.
Kwa maana ya kwamba waziri anachokisema tunakipitisha.
Basi kikubwa kisha kimepita. Jamani, asanteni sana.
Sawa sawa.
Mungu awabariki.
Sawa sawa. Mimi niseme asante.
Nawapenda.
Kwanza neno moja kwa mashabiki zako.
Amen. Nawapenda sana. Mwakani mtoko wa Pasaka ni mkubwa, tutakuwa uwanjani, uwanja wa Mkapa, na viingilio vitakuwa rahisi, lakini taarifa mtazipata na ataruhusiwa kila mtu atoe maoni ya mwimbaji anayemtaka. Waziri Mkuu amesema tunataka vikundi vingi vyote tunavyoweza kuvipata viwepo.
Okay.
So kila mtu atakuwa na nafasi ya kutoa maoni ya mwimbaji wake pendwa, na hivyo tupate nafasi ya kuwa naye.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatushindwi.
Lakini mashabiki zako wamekumisi, lakini unarudi.
Naja, naja, naja.